Baada ya Yanga kushinda mechi zote mbili dhidi ya Asasi ya Djibouti ligi ya mabingwa barani Afrika, location sasa hivi inasoma RWANDA na mchezo wao watacheza dhidi ya El Merreikh na utachezwa uwanja wa Pele Kigali, RWANDA tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023. Yanga wameandaa utaratibu wa kuwasafirisha mashabiki kwenda RWANDA kuishangilia timu yao kupitia mabasi na nauli ni 150,000 na tayari wameshajaza mabasi kadhaa. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, anasema mpaka sasa mabasi 28 yatasafirisha mashabiki wa Yanga kutoka Tanzania kushangilia timu ya Yanga ligi ya mabingwa barani Afrika ili kufuzu hatua ya makundi kwa msimu huu wa 2023. Privadinho ameandika hivi: mpaka sasa mabasi 28 yamejaa na tunatarajia mabasi mengine zaidi. Kimsingi hayo ni idadi ya mabasi ambayo tuna taarifa nayo. Kuna mabasi mengine ambayo hatujapata taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Kuna mabasi mengine ambayo hayajajaa na natarajia kujaa. Kwa mawasiliano, ametoa namba hapa ambazo unaweza kuwasiliana ili kupata nafasi zingine za kuwasafirisha mashabiki. Yeye anasema mpaka sasa mabasi 28 yameshajaa na yamejaza mashabiki kuelekea sasa kuishangilia timu yao ambayo itacheza dhidi ya El Merreikh na mchezo utachezwa pale RWANDA, ligi ya mabingwa barani Afrika. Mashabiki watajaa kwenye hayo mabasi na uwezo wa mabasi kubeba abiria unachukua mpaka abiria 57. Utapiga hesabu, Yanga ni wageni, lakini wakienda kule RWANDA wanaweza wakawa kama wenyeji, wanaweza wakajaza kushinda timu mwenyeji El Merreikh ambayo itatumia uwanja wa RWANDA. Je, itakuwaje? Ni swala la muda na kusubiri kuona, lakini habari Yanga wameshajaza mabasi 28 mpaka sasa na watu wengine wanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo mabasi yanaweza akawa zaidi kufikia hiyo mwisho, kwa maana mwisho wa maombi kwa mashabiki kuelekea huko RWANDA ni tarehe 12 na tarehe 16 ni siku ya mechi, na watatangaza utaratibu wa wao mashabiki kusafiri na mabasi hayo. Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.